Maneno inasonga songa, lakini kwa sababu mmetuonyesha ya kwamba ninyi ni watu wa bidii, tutasaidiana vile tutalipa hiyo deni pamoja na nyinyi. Lakini ya muhimu ni kwamba tumefika hapa leo, na mimi nataka nikushukuru askofu kwa kutunenea neno la Mungu. Umetutia moyo ya kwamba mahali popote ambapo Mungu ametupatia nafasi, pia atatupatia uwezo wa kutimiza maagizo Mungu ametupatia. Nyinyi mlijua hivyo ndio mkajenga hii mjengo. Na maana ya nyinyi kujenga hii jengo ni kwa sababu mnawadhamini watoto wetu. Nimeambiwa ya kwamba the purpose behind this facility ni ili muweze kuwashughulikia watoto wa sehemu hii, muweze kuwasomesha wale hawana pesa ya kusoma, muweze kuwalipia gharama, muweze kuwashughulikia wale wako na matatizo. Na ni kati ya mambo ya serikali ya Kenya inavyopanga na kufanya, kwa sababu watoto wetu ni wa muhimu. Na mimi nataka nishukuru kanisa hii la Kariki for thinking about the young people of this church, of this region, and the young people of Kenya. It is perfectly in tandem with what the government of Kenya is focused on. Nyinyi mnajua ya kwamba katika kushughulikia watoto wa Kenya, elimu ni kitu ya maana. Ndio mmesikia hata jengo hilo itasaidia watoto wa sehemu hii kupata elimu. Na mnajua elimu ndio the biggest empowerment of any society can give to its citizens. Na ndio rais wetu wa kwanza aliweka msingi wa taifa letu la Kenya na akatupatia mwito wa kuondoa ujinga. Rais wetu wa pili akakuja akajenga katika foundation hiyo, akatuambia tupanue nafasi sifikie watoto wengi. Rais wetu wa tatu Mwai Kibaki akatuambia watoto waende shule na wasilipishwe pesa, wasome bila malipo. Rais wetu wa nne akatuambia haya masomo iwe 100% transition, mtoto asibaki nyumbani. Chiefs wakaambiwa wakusanye watoto wote, hakuna mtoto hata mmoja abaki nyumbani, na hata wale wanamaliza standard 8 tuhakikishe kuna 100% transition waende katika secondary school. Na mimi sasa nikafika hapo, ikawa sasa jukumu yangu, tukijenga kwa ile msingi wale wengine walinitangulia walifanya, ni kuhakikisha kwamba wale watoto wote wako shuleni, kuna madarasa ya kutosha, kuna walimu wa kutosha na kuna pesa ya kutosha ya kuwafundisha. Hiyo ndio kazi nimekuwa nikishughulika nayo, na ndio napenda kuwatangazia ya kwamba kwa miaka 3 vile mlinipatia nafasi, ile CBC ilikuwa inatusumbua. Wazazi walikuwa wanalalamika ati wanafanyishwa kazi usiku, wanaambiwa jenga hii, tengeneza gari, fanya nini. Hiyo CBC sasa tumenyorosha, iko sawa sawa. Jambo la pili, tumetengeneza madarasa na hawa wabunge